Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Samahat Sheikh Jalal Hamid Jalal, kiongozi wa Waislamu wa madhhab ya Shia Ithna Asharia na shekhe mkuu wa jumuiya ya Waislamu wa madhhab ya Shia nchini. Samahat Sheikh wa wilaya mwenyeji wetu, Sheikh wa wilaya Ubungo, na samaha Sheikh wa wilaya ya Korogwe Lushoto, Maulana Sheikh Muhammad Abd, naibu wa Samahat Sheikh Jalal, walimu wangu mliopo hapa, Sheikh Maulid Rume, Sheikh Amar Maulid, Al-akhi wa shaqiqi Sheikh Ali Ammari Mwazoa, mashekhe wangu wote mliopo hapa, maustadhi, waalimu, kina mama na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wa rafa'na laka dhikrak. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, wanafalsafa wanamgawanya mwanadamu katika banauhu shakhsiya kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wanaita kwa istilahi za kifalsafa alhuwa. Alhuwa, ile huwa ya Kiarabu dhamir, wanaitengeneza tu istilahi sunai, wakaiweka alifu na lam ikawa alhuwa, wakimaanisha upande wa kibaiolojia wa mwanadamu, upande unaowakilisha aljuzu algharaizi alionayo mwanadamu. Anatembea kwa ghariza zinazokamilisha umbile lake la kibaiolojia. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo wanafalsafa humgawanya mwanadamu. Lakini upande wa pili ni al-ana al-ulya au al-ana al-a'la. Al-ana ile ile ya ana, wakimaanisha upande mwingine kabisa wa mwanadamu wa jengo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliumba, akalipa ulimwengu, akaliambia khalaqtul ashya'a liajlika wa khalaqtuka liajli. Al-ana al-a'la ni ule upande unaozingatia ukamilifu wakati wowote ule, usiotaka mapungufu, unaopingana na ghariza za mwanadamu. Maulama wa akhlaq Wanaita upande ule alhuwa ni alamul mulki, na huu upande wa al-ana al-a'la ni janibul malakut alionayo mwanadamu. Kisha kuna sehemu ya tatu ya mwanadamu ni al-ana, ambayo kazi yake ni kuleta tawazun baina ya alhuwa kwenye jengo na shakhsia ya mwanadamu na al-ana al-ulya, kwa sababu mwanadamu lau atawachwa aishi kibaiolojia tu, kwamba akiwa na njaa gharizatul baqa itamwambia tafuta chakula ule ili uishi, na haitomuongoza chakula gani ale, sehemu gani sahihi ya kula. Kama vile mwana mdogo aweza kuchukua jongoo akala, aweza kuchukua chochote kile akala, kwa sababu anaongozwa na upande mmoja tu. Sehemu tatu hizi zinaongozwa na al-ana. Alhuwa ambayo mabdaa yake ni alladha wa tajannubul alam, ni ladha na kuepuka chochote kile kitakachofanya yeye asiishi. Alhuwa ndiyo kazi yake pekee. Al-ana itamwambia hapana, chakula hiki ndiyo sahihi kwako, hata kama yeye anaona ni kizuri kiasi gani, lakini waqii hauko hivyo. Kwenye janib al-ana al-a'la, pamoja na ukamilifu wake, nao ni upande unaoangalia kamali peke yake, hauangalii alwaqii. Lau utaachwa wewe uishi kwa janibil malakuti peke yake, kuna baadhi ya mambo hayatokwenda katika maisha. Ukiambiwa uchinje mbuzi, kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kisha umchune, ukatekate nyama, uipike, utaona ni ukatili wa hali ya juu, haiwezekani. Na wapo ulimwenguni viumbe wanaoishi hivi. Vegetarian ni watu wasiokula kiumbe hai yoyote yule, kwa sababu inapingana na janibil malakuti alionayo mwanadamu. Vipi ukachukue kiumbe hai ukachemshe mafuta alafu uweke samaki wa mchoma ili umle? Anaona ni ukatili, umepitiliza. Kwa hiyo hata janibi hii haiwachi peke yake. Ndiyo maana kuna al-ana, kuleta tawazun baina ya sehemu zote mbili hizi. Lau ungeachwa na ukamilifu, usingekwenda kwenye vita vya jihadi ili ukamuue mwanadamu mwenzio, hali ya kuwa ni ibada. Usingekata mkono wa mwizi, ungeona ni mwanadamu mwenzio. Ungeepuka mafunzo mingi ya kidini, pengine na ubinadamu pia. Usingeweza kumfanyia operation mtu ili utoe maradhi, kwa sababu ni kumtia jeraha kwa ajili ya kitu ambacho pengine unaona ni dhanna tuweza kumtia operation na akafa pia hivyo hivyo. Tayib, pande hizi ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kama kiumbe mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazo pande zote hizi. Na upande wa alhuwa imezungumzwa vizuri sana na Samahat Sheikh wa wilaya, Na Sheikh Ali Ammar Shaqiqi akaiongezea zaidi hapa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, upande wa kibaiolojia, upande wa umbile lake kama mwanadamu, ameandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemaliza maneno mwenye Sumtu Durar akieleza namna Bwana Mtume alivyoandaliwa mazazi yake na kuja kwake kama mwanadamu kwenye ulimwengu kibaiolojia. Mwisho akasema fakana mustaqarruhu fil aslabil fakhira wal arhami sharifati tahira hatta baraza fi alami shahadati basharan la kalbashar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume kibaiolojia alimpitisha kwenye migongo ya wanaume watoharifu mno, wa yeyote yule lau angetoka kwenye mgongo wa watu hao ingekuwa inatosha kuwa ni fahari kwake kwamba amezaliwa. Wal arhami asharifati tahira, lakini pia kwenye matumbo ya uzazi wa kina mama ambao ni watukufu waliotahara. Alipita huko hata baraza fi alami shahada, mpaka akaja kuzaliwa basharan la kalbashar, akiwa ni mwanadamu lakini si kama wanadamu wengine. Kibaiolojia shekhe ametuambia hapa, akienda haja si kama mimi na wewe, harufu tu ya mwili wake sio kama mimi na wewe, na kila kitu kwake yeye. Al-ana al-ulya kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, nayo ameandaliwa si kwa namna tunavyoweza kuwaza sisi. Al-Imamu Amirul Mu'minin alayhi salam katika Nahjul Balagha anatuambia laqad qarana Allahu bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ladun an kana fatiman a'zama malakin min malaikatihi yaslukuhu tariqatal yaslukuhu makarimal akhlaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu Bwana Mtume ni mtoto mdogo, min ladun an kana fatiman, alikuwa yuna malaika. Kwa hiyo hakuna janibil warathi, genetics, vinasaba pengine vinavyoweza kuathiri kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala upande wa kimazingira albia aliyoishi Bwana Mtume inayoweza kuathiri mwenendo wake na shakhsia yake katika ukuu wake.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaishi kwenye mazingira hayo mpaka ikawa kila linalosemwa linakanushika lo lenyewe, pasi na watu kusimama kulikanusha kwa Bwana Mtume. Ukisema Bwana Mtume ni majnun, na ipo ndani ya Qur'ani, Bwana Mtume makafiri walimuita kwamba ni majnun, yani ni mwenda wazimu. Mwenendo wa maisha yake, utaharifu wake wa matendo na kauli vinapingana na hilo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakamilika mno, khalqan wa khulqan, si umbile lake wala si mwenendo wake, lakini akawa ndiyo muathiru alawwal wa ulimwengu. Akamkomboa mwanadamu kutoka kwenye udhalili wa kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maka peke yake kulikuwa na masanamu karibu 360, tena ndani ya Al-Kaaba. Yale masanamu makubwa, sio yale ambayo yalikuwa kila nyumba watu na masanamu yao. Lakini watu wale waliongozwa na Bwana Mtume kiasi kwamba mtu anaadhibiwa kwenye jua kali, amewekwa jiwe juu ya kifua na chini ni jangwa, anaambiwa mkufuru Mwenyezi Mungu, anakarir ahadan ahad ahad ahad, hawezi kukubali kurudi kule. Ni yeye aliyetuongoza kumuona mwanamke sio kama anavyotazamwa na wanadamu kabla yake yeye, kwamba eti ni chombo naye arithiwa. Risala yake ikatuambia hapana, la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha. Akawekewa mwanamke sio kurithiwa na fungu lake la kurithi, akainuliwa zaidi, akaambiwa mwanamke akamilisha dini yetu, man tazawaja faqad ahraza nisfa dinihi falyattaqillaha fi shatril albaqi. Si kukamilisha nusu ya dini yako tu, bali Bwana Mtume kwa risala yake akaiweka pepo chini ya miguu ya mwanamke, aljannatu tahta aqdami lummahat. Ulikuwa ni ukombozi mkubwa mno kwa mwanamke ambaye ilikuwa ni aibu katika jamii. Mtu akizaa mtoto wa kike anamzika akiwa yuko hai. Ndio zile wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin. Kwa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuletea ukombozi wa namna hiyo, akamwinua mwanadamu. Risala ikamwambia mwanadamu, wewe ni mtukufu kwa viumbe wa baharini na nchi kavu. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Vije wachukua mti wa uchonga wa utengeneza wafanya kuwa ni Mungu wako. Kwa hiyo uhuru wa kwanza akaletewa yeye mwanadamu, kwanza ajitambue kabla hajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipojitambua akamjua Mungu wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, akaishi na Waafrika kama kina Bilal al-Habashi, akaishi na Waarabu, ameishi na Mayahudi, Ameishi na kila jamii ya wanadamu kwa namna walivyo. Aliye na heshima alimheshimu Bwana Mtume, aliyemtweza Bwana Mtume, Bwana Mtume alimpiga kwa akhlaki njema. Aliyempinga Bwana Mtume alimwambia njoo, taalau ila kalimatin sawain bainana, njoo tukae kwenye lile ambalo tunafikiana. Angalau wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, kuna mambo yanatugusa kama wanadamu, tuache hayo mengine, njoo tukae meza moja. Kakaa na Mayahudi, amekaa na wanyonge kama alivyokaa na watu ambao walikuwa ni wamiliki wa mali, wamiliki kweli kweli. Tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakuna mnyonge alimtia dosari Bwana Mtume kwa kukaa naye kwa unyonge wake, wala tajiri aliyemzidishia Bwana Mtume fakhar kwa kuwa eti alikumbatiana na tajiri yule. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyokuwa, kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe akawa ni wa kwanza kumfanyia maulid. Wa rafa'na laka dhikrak inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wakawa wa kwanza kumtukuza, kumpa heshima, kumrufaisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, kiumbe huyu yapo mengi sana ya kuyazungumza juu yake na muda umetufungiza mno. Mwenyezi Mungu ajalie nuru yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ituangazie sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomfanya kuwa ni sirajan muniran kwetu, basi kweli iwe ni taa ya kuongozea mambo yetu katika maisha yetu ya duniani na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.